Tunafahamu ya kuwa kuna stori kubwa ambayo inatendea kwenye mitandao ya kijamii siku mbili hizi ikimuhusu promota mmoja kutokea huko Canada ambaye aliandaa show na cover hiyo ambayo unaitazama hapo. Sasa stori hiyo bwana, kuna baadhi ya media zikawa zimemtafuta na kupiga naye story, na jamaa alionekana kuwa na jazba na kutaka pesa yake irudishwe ikiwa ni kiasi cha shilingi za Kitanzania zaidi ya milioni 20 na kitu hivi, ambayo ni dola 10,000. Sasa stori hizo bwana zikawa zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini upande wa Harmonize hakuna mtu yote ambaye alifunguka chochote kuhusiana na sakata hilo. Sasa baada ya hapo bwana, kuna huyu anayefahamika kwa jina la Chopa TZ kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyu anafahamika kama ni manager au ni manager wa kwake msanii Harmonize, lakini pia ni manager wa Konde Music Worldwide. Sasa utajiuliza hapa ni kwa nini manager na Kajala, na naweza sema ni moja ya manager katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana sauti hapa kwenye lebo hiyo. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameshare kipande cha video cha wanaume TMK, hawa ni kipande cha kitambo sana, na kuweka ujumbe sasa kwa juu yake akiandika hivi: hatushuki na hakuna weza kutushusha kwenye huu muziki, ni Mungu na kifo pekee. Afu akahitaji Konde Gang. Yani hapo sasa anamaanisha hakuna ambaye anaweza kuwashusha Konde Music, labda ni Mungu pekee au kifo. Ndio hicho ambacho amekiandika meneja huyu, na tunafahamu kuna hizo story ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao kuhusiana na huyo promoter kutokea Canada ambaye anadai pesa hizo ambazo ni dola 10,000, ni sawa na milioni 20 na uchafu hapo. Sasa je, hii imetoka kwake Harmonize au meneja tu kaamua kusema au ameshakaa chini na kuamua yale ambayo ameamua, na yeye kutokana na hisia zake akaamua kutupia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, au kaamua tu kuibuka nayo kama hivyo? Wewe unaweza ukaniachia comment yako hapo kutokana na story ambazo zinaendelea, unaweza kwa connect dot. Bwana, sisi tutaendelea kufuatilia na tutakapopata taarifa zaidi basi tutakuwa tunakujuza kupitia hapa hapa Msasa Media. Cha msingi hakikisha basi umesubscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24. Msasa kisasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.